Hivi leo uendi kazini?
Da, leo sina ramani mke wangu, nitabaki nyumbani tu hapa.
Uendi kazini? Yaani unaniona hapa sijasuka, sijukupendeza mtoto mimi, alafu umekaa tu.
Mke wangu, kwani umekaa na wazazi miaka mingapi? Yaani unashinda kuona hata kidogo heshima kwa mume wangu kweli mke wangu. Unaweza kusuka nywele mke wangu. Bado waze maisha tunafanya vipi ili tutoke kwenye nyumba za kupanga hizi tuwe na kwetu. Unakaa unafikiria tu kuhusu nywele mke wangu kweli?
Unaniambia kuwaza kuhusu maisha. Kila siku tunakula visamvu, matembele. Kwa hiyo maana wewe upende mimi nipendeze, si ndivyo? Sawa.
Mama P. Safi, umeshindaje?
Mimi mzima.
Hajambo mtoto?
Hajambo, nashukuru Mungu.
Na njaa, mke wangu na njaa sana. Hebu kwanza nifanyie mchakato wa kwanza chakula.
Hapo kwenye chakula. Mungu tasamee tu. Yaani bapi, mchana nimekaa hapo nakwambia kapita huyo muuza urembo, naambiwa muuza uzuri. He? Unaambiwa bapi kapita na cheni kizuri. Tena cheni chake cheni na nilio saa na eleni. He? Kuzijaribisha hivi unaambiwa pambe hatari, nimependeza mume wangu. Utaona nikijaribisha. Unaambiwa cheni kama za nani jirani yangu nzuri, na mimi nikasema hapa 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 sisi acha zangu. Nikanunua ile la kula.
Kwa mke wangu hela cha kwanza umenunua hizo hereni na cheni sijui.
Asa mume wangu hapo cha ajabu nini? Wewe hutaki nipendeze?
Hivi unachukuliaje mke wangu?
Sasa hayo unataka wewe. Hayo unazalisha wewe mwingine. Kwa sababu sijaona cha ajabu. Njaa inakuuma kanunue viazi ule saizi.
Hivi kweli unashinda kuandaa chakula, unajua mume wako kaenda kwenye kazi, kazi ngumu hizi. Kweli nile njaa kweli mke wangu kweli?
Koroga pale uje upoze njaa. Maana viazi saizi hakuna.
Sawa. Nitala bila kula, haina tatizo. Naomba basi nifanye msaada wa kuniwekea maji nikaoge kwanza.
He? Tena maji ya kuoga. Hey, yani babi ungenijua nilivyochoka. Nimechoka mangu sikufichi. Mi vyombo nimeiosha, nilio miguu nimeifua. Hakuna hata moja chafu unavyoniona. Nimechoka hapo. Mwana alikuwa analia kutwa. Maji yale pale babi unaniambia nikakutegee kweli? Usitaki tupigizane kelele sasa usiku watu wamelala mtoto kalala. Ah ah, nenda kachukua maji uende kwa joto kaoge mwenzangu. Hapa.
Ehe. Kwa nini tunafanya?
Nini kuhusu nini?
Unalala nje. Alafu ikiongea unachukia, si ndio maana yake?
Hivi babi unajua kama sitaki karaha? Sitaki karaha. Kwani kulala nje ajabu?
Hivyo una kisa sasa leo. Unaona kuna roho mbaya.
Unamfungia mwanangu ndani alafu unaenda kulala nje.
Kwani wewe ni mwanao peke yako? Na wewe ndio una uchungu naye hasa, wewe ndio ulomweka tumboni, si ndivyo? Huyo mtoto sio wako peke yako. Na mimi ndo na uchungu naye hasa, najua uchungu wake uko vipi.
Huna uchungu.
Sijaona cha ajabu.
Huna uchungu naye wewe. Huna uchungu naye. Usingefungia ndani. Bora basi ungesubiri basi. Basi umefika hapa, basi uchukue mwanao nenda kulala kwenye mambo yangu. Ingekuwa bora zaidi.
Bapi, unajua kwa sitaki zogo eh? Unajua kama sitaki raha eh? Nimekupisha ndani. Sawa? Nimekuacha ndani. Sitaki raha. Umenifuata tena hapa nje. Unataka nikujibu nini?
Hivi jua kali na utakuwa mtu ule.
Pole sana ndugu yangu.
Pole nini?
Maisha yenu tunayoishi.
Kawaida.
Kula mwanangu niondoke, unajua muda unazidi kwenda. Tunakwenda mbali.
Wewe ni mdogo au?
Yaani ushakuwa kujua unapoenda. Ndio maana nakwambia mwanangu huyo una yako ya ajabu sana.
Bapi, nimechoka mimi, nimechoka. Unajua kuwa nimechoka? Hivi sio kula ugali na uji? Na unaridhika kabisa na maisha, si ndivyo? Mimi nimechoka kufubazwa.
Wangu. Mambo sisi tumeongea tu jana na leo tumeongea asubuhi. Sasa kweli kuongea mbele ya rafiki yangu kweli unamaanisha nini?
Oh, mimi hayo hanihusu.
Lakini shemeji, unaonaje ili haya maswala mngeongea nyinyi wenyewe kama family, kuliko nakuja kuongea hili swala bila kujali kuna mgeni, kuna rafiki yake hapo. Uone kama unamdhalilisha mume wako.
Hivi wewe umetumwa? Umeitwa? Au uliambiwa uje kubeba habari za hapa? Kama ingekuwa maneno yanakuuzi sana ungenyanyua matako yako ungeondoka, sawa? Hayakuhusu, acha kufuata mambo sio kuhusu, tuachie wenyewe.
Baba, samahani ndugu yangu. Samehe kidogo.
Pole sana. Yaani mimi nikajua yanapungua, kumbe ndio yanawaka moto. Yanapitiliza sasa. Hii imepitiliza bwana. Sasa anakuja sasa anasema mpaka na mimi sasa.
Oya. John. Bwana pia kazi slow sana wewe.
Mbona unafanya kazi bosi?
Ah. Baba. Kazi unayo. Hapo unapigika na ukirudi nyumbani unapigika. Mwanangu, maisha yenu si mnaishi vipi?
Hivi Kaisari. Unajua maana rafiki ni mtu ambaye inatakuwa muwe kwenye shida na raha muwe pamoja. Kama wewe kwenye shida unanicheka. Kwenye shida ya familia yangu unanicheka.
Sasa John,
hivi kweli kuna haja kuwa wewe kweli kuwa rafiki yangu wewe?
John, hii ni kazi. Masuala ya nyumbani tunaacha nyumbani. Hapa tupo kazini.
Kwa hiyo tukiongea hapa ni masuala ya kazini.
Yaani unafanya kazi kwa slow sana. Muda ambao ulianza kufanya kazi hapa mpaka hapa. Kweli? Yaani ungekuwa ushamaliza kwa muda ambao ulianza kufanya kazi.
Kwa mafundi mbona siwaelewi? Mbona mnafanya kazi za kidada dada? Mdoti huo kifusi hicho tu hapo. Fanyeni kazi haraka, mimi nataka kazi hii nikabidhi hapa. Inabidi kesho pamwagwe zege.
Haina shida bosi.
Nimekuelewa.
So mnafanya fanya kazi za kidada dada bana. Nataka kazi kesho iishe. Nitakuwa iende.
Nani atakayekutoa siku ukiwekwa jela? Msaada wangu ni Yesu.
Umesikia? Ukimaliza hapa pako jua.
Siku ya mateso yangu, msaada wangu.
Baada ya kuisha hapo pote hapo. Sawa. Changamkeni kwa sababu kesho nataka kumwaga zege hapa.
Msaada wangu Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu.
John. Ndugu yangu, hebu fanya chapu mwanangu bana. Wewe umeanza hapa tu mpaka hapa tangu mwanzo mwanangu, na unahangaika tu hapo hapo. Hebu jitahidi kuchangamka bwana. Unajua kesho nataka tumwage zege hapa.
Kwa ndugu yangu mimi sifanye kazi. Ndivyo ambavyo
Yaani unapofanya na sehemu uliyofanya na muda ambao umetumia na sehemu uliyofanya haifanani. Mwanangu wewe fikiria hapa mpaka hapa. Mimi nakuangalia. Ah, ndugu yangu, hata kama ndo rafiki ndo tuachiane kama hivi ndugu yangu. Unanifelisha mimi sasa. Unaelewa? Mimi nakuona kabisa unachokifanya hapo, nafikiria mbali, yani hivi lini mwanangu utakuwa uko sawa?
Kwa ndugu yangu wewe una mpango wa kunidhulumu wewe au la kunielewa vizuri?
Ah, yaani utendaji wako wa kazi, yani kwa sababu kwa muda ambao ulianza kazi hapa mpaka sasa hivi ulitakiwa tayari ushaisha. Lakini umeanza hapa mpaka hapa. Ndugu yangu, hapa hata kama ni rafiki yangu lakini ndo hasa ndo hapa.
Sio kila rafiki ni rafiki ndugu yangu.
Kwa hiyo unanikataa.
Kama kwenye shida unanisema sema, unaniongelea vibaya, kuna haja kwa kuna rafiki kama wewe kweli?
Endelea na kazi.
Ah, shoga yangu mie. Wapi tena?
Njoo kwanza kwa moja. Nenda mbona hai hai.
Wewe naye usiniweke.
Nakwambia vipi mtoka?
Una la maana?
Njoo.
So nakuja tena hapa na niongelea habari zangu. Niambie shoga yangu.
Vipi za kupendeza shoga yangu mimi?
Kama unavyoniona utaanzaje kunielewa? Mtoto wa kike naita mvuto unaita shoga yangu. Kama unavyoniona, kuna mada nyingine shoga?
Halo. Haya nipe huo ubuyu mama. Niambie.
Oi, usichelewa kitu gani? Najua.
Watu wa mtaa huu mtashindwa kunielewa. Mambo unavyoona shoga yangu sio ya huko. Soya wewe huyo bwana shoga yangu. Maana nimemchoka. Unavyoona mambo haya shoga yangu mtoto unamelemeta. Mambo kujiongeza, kujionea wazalamu majifi haya. Upo shoga?
Wewe huyo tena. Baba mlokole umemwachia nani?
Yaani ukinitalia hilo jina shoga yangu kama unanitia kizunguzungu fulani naweza nikaanguka. Upo shoga? Bwana mlokole namwachia chumba aseme nacho. Nishachoka kula majani. Yaani ninavyokuambia kutwa leo matembele, mchicha, sijui kisamvu. Yaani ninavyokuambia ukiupasua huo utumbo katikati unaukuta kijani mpaka meno anaota ukungu.
Kwanza ngoja nikwambie, huyo baba atakuzeesha mapema. Wewe sasa hivi umeanza kuwa binti tena.
Eti.
Kazana na huyo bwana Mange kwanza ana vichechede fulani hivi. Au anakuletea vinini? Unapendeza, unafanyaje kama vipi unaachana naye?
Shoga yangu kama anavyoona na lidila nilovaa kaninunulia huyo huyo anamuita Mangi Mangi. Shoga yangu kaninunulia mtoto kanikubali, mtoto ananipendezesha, mtoto naita. Hey! Na ninavyokuambia shoga yangu. Kaniambiaje? Ili dila trailer. Ananipeleka Kariakoo, ananinunulia misomari rangi ninayoitaka mimi shoga yangu. Na ninaanzaje kuiacha hiyo fursa? Ninapopenda kuvaa miwani kama mzungu. Hey! Fanya kama unaona shoga yangu.
Haya shoga yangu, sina hata neno.
Tena utakuwa nalo neno vipi? Kwanza usije ukankarisha shoga yangu, kaniejua kwa nikafuata chips yai. Mama nimempigia simu. Baby, nimechukua kula visamvu. We, njoo chukua chips yai. Anaanzaje kuchakaza meno? Famasi yala nini? Shoga yangu kama unavyoniona na upiga kwa kongwi.
Haya shoga yangu, usinisahau na mimi bwana.
Tena nitakuletea mifupa wewe sababu shoga yangu, usinicheleweshe. Usijali. Upo?
Na mwanao uko ndani.
Ah, bwana baadaye.
Haya.
Na safari ndugu yangu. Akwema. Tanga. Eh? Hello? Wacha tena. Mama P. Mama P.
Be.
Nakuomba mara moja eh.
Nakuja.
Sasa chukua pale 1000. Naomba kanichukulie vocha ya 1000.
Ngoja tena.
Eh. Wai basi. Wai basi.
Habari zenu wapendwa?
Salama. Salama kabisa mama.
Mangi. Na maongezi nawe.
Hakuna shida. Ongea tu mama.
Na maongezi nawe pembeni.
Sasa unanitaji kama hivi bwana, wakati una watu wanaweza kaniona bwana.
Yaani ujue Mangi mpenzi wangu leo nina furaha. Unajua nina furaha? Hey.
Una furaha gani na wakati unasema kila siku kwamba mume wako anakuletea masabelente?
Yaani kama ulikuwa unajua furaha yangu inatoka huko. Yaani usichokijua mpenzi wangu. Mume wangu anasafiri. Anaenda Tanga.
Hey, na huko Tanga anapoelekea naona naenda kukaa mwezi au kama ninavyomjua akaenda mwezi wiki mbili, nilikwambia usijali, itafika tu siku yako. Kwa hiyo ninachokuambia kuwa leo uwanja wetu, ukumbi wetu, yani kama holi leo tunajifaragua mguu netu mguu chaga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo ni mambo moto au ni mambo ni fire?
Hey, unauliza tena? Yaani hapo unavyoona kanituma vocha hivyo.
Acha hayo mambo bana wewe.
Misha sikiza sana ninavyotaka sifa mpenzi wangu.
Unaletaje mambo kama hayo bana?
Nimempanganyia miguu tele na kwambia ili asije akasema ngozi imesha kwa kawai kurudi unaambiwa. Mpanganyie miguu ha. Kanituma vocha dakika hii hapa nakwambia nipo kwa vocha. Sio ngoma kwa.
Nakubali.
Haya.
Hiyo hela nenda kanywe chochote kule bana.
Usiniambie wewe.
Mimi ndo nakukubali wewe.
Yaani hapo ndo ninapokupendea unaambiwa.
Azee leo yani leo kazi ipo. Hilo ni mama bonge la mama. Kazi leo hii.
Mama P. Mke wangu.
Beme yangu jamani. Niambie kipenzi.
Hatimaye Mungu amenibariki mama.
Nini?
Nimekuwa nikiombea kila siku nipate japo kazi. Ili mambo mengine yaende. Kiukweli Mungu amenibariki, nashukuru Mungu. Nimekuwa nikimuomba sana kuhusu kazi. Japo hata wiki moja. Unajua hizi kazi za siku mbili, mara unakaa wiki moja kazi hamna. Kwa hiyo Mungu amenibariki. Sio maana nimepiga simu. Kuna kazi ya kuelekea Tanga.
Usiniambie mume wangu. Umepata kazi. Hey, asante Mungu. Hey, kwa hiyo kazi maana nina furaha mpaka inapitiliza. Kazi Tanga hiyo.
Yeah.
Hey, lakini mmoja niulize kazi ya siku ngapi?
Kuhusu siku sijafahamu, lakini nafikiri itakuwa zaidi ya mwezi mmoja.
Hey, asante Mungu jamani, Mwenyezi Mungu umesikia kilio chetu. Kwa hiyo kazi mimi nakuombea Mwenyezi Mungu uende salama. Hivi nguo zile nguo sio nimefua za kazini? Sio itakuwa nimefua. Nitakupangania vizuri mume wangu, usiwe na wasi.
Nimefurahia eh?
Mimi nawe sasa sura imekuja maana wakati umepata kazi. Mwenzangu habari za nini tena huyu mwenzangu kubadilisha mboga.
Sawa, kwa hiyo nafikiri niandalie begi langu ile pale.
Kwa hilo mmangu sijali. Yaani ngoja nikakuandalie vizuri, yani kila kitu na vile. Si unavaa vile vitu vyeusi yo? Yaani ngoja nikakuandalie mume wangu. Usichelewe. Umeona? Subiri.
Ah, sawa.
Halo. Ndio engineer. Sawa sawa. Tuko njiani hapa ndo tunaelekea kupanda gari hapa tu. Aha. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Sawa. Kwa hiyo sawa. Vipi ndugu yangu? Turudi. Turudi mwanangu, rumba limeingia Masai. Kifupi bosi hapa anasema kwa leo kazi imegairishwa kwa sababu kuna vitu havijapatikana. Kama siku mbili hivi kuna vitu ambavyo vimepatikana. Baada ya siku mbili itapatikana, tutaendelea, tutaenda baada ya siku mbili. Kwa hiyo hapa tu.
Sasa ndugu yangu nimeshamwambia mke wangu naenda kazini.
Kwenda jinsi. Na mimi hata mimi hapo kama mambo yangu kashavuruga. Mambo yangu mengi yashafeli kwa sababu hiyo.
Boss. Basi ile begi basi wewe toka nalo. Asubuhi utakuja nalo au kama akisema tusafiri sawa.
Pia mimi kesho asubuhi nitapitia pale nyumbani kwako. Kuna sehemu kesho naenda nitapitia na kuacha vitu.
Basi turudi.
Yaani nakubali sana. Yaani leo hii umenifanyia kama surprise. Asi mtoto wewe. Sijui nikwambieje.
Usinichekeshe mpenzi wangu, sikiza nikwambie. Yaani hiyo yote tisa.
Unajua mume wangu ameenda kuwa anakaa karibia mwezi na yani utaenjoy. Unajua utaenjoy. Leo tu mtoto ametusumbua, amechelewa kulala. Lakini nakuahidi uko utaenjoy sana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi nashukuru sana. Tena nashukuru sana. Alafu unajua huyu ni malaika eh? Ilifika kipindi yani anaona kabisa kwamba mimi kama ndo baba wa halali. Na ndio maana akaja akasinzia. Jamani. Sasa kitu ambacho ukifahamu, nataka nikufanyie bonge la biashara hapa mwongozo mzima.
Usichekeshe.
Ila usije ukanitaja kama mimi ndio nimekupa huo msingi.
Mume wangu,
Mange. Mimi kosa yangu mimi niko wapi? Majibu na unijibu mimi maswali yangu yako wapi Mange? Umaskini wangu ndio unafanya au ndio mimi ndio malipo yangu kweli Mange? Niambie nini nimefanya? Kosa yangu liko wapi Mange? Unaamua kufanya kitu kama hiki kweli kwangu? Najua unanidai ndiyo. Nikiwa na shida kwako nakuja kukopa kweli unanikopesha Mange. Mke wangu mbele ya mwanangu kweli unafanya hivi?
mume wangu naomba nisamehe. Nimepitia tu mume
Kwa nini mnanifanyia mimi vitu kama hivi jamani? Nimekosea wapi mimi? Mbona mimi nakuheshimu sana ndugu yangu. Wewe unanifanyia mimi vitu kama hivi, mimi nimekukosea wapi mimi? Sawa. Kama ni mradi mmenilipa sawa.
Nakuomba nisamehe tu. Nimeteleza tu.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Nimeteleza tu, naomba samahani. Nimeteleza.
Wala usijali. Ila kitu kimoja. Hakika utalipa kwa hayo umefanya. Kama Mungu aliumba mbingu na nchi ananitazama mimi, jambo hili ambalo umelifanya leo, basi huyo Mungu atakuangalia kwa namna nyingine tena. Mungu kaondoka. Nashukuru sana.
Naomba nisamehe.
Nenda kalale mama.
Usiniambie hivyo.
Nenda kalale, usijali. Naomba nilale, kisha nilale.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Nenda kalale, nenda kalale, usijali, usijali. Naomba nilale. Utakuwa unalala peke yako hapa kwenye hiki kitanda.
Naomba mwanangu.
Mume wangu, mume wangu, naomba nisamehe. Mume wangu, papi.
Hodi.
Karibu.
Ah, shemu lake hilo.
Karibu.
Uonekani?
Hamna, nipo mzima.
Ah, vipi bwana brother John, umemwona?
Ametoka, sijajua ameenda wapi.
Lakini begi lake lipo.
Begi lipo lakini yeye sijajua. Yaani ameondoka hapa toka alfajiri yani. Kwa hiyo sijajua yuko wapi. Begi lipo ndani.
Atakuwa kuna site moja hapo, kuna gorofa pale. Basi mimi ngoja nitamcheki.
Haya poa, karibu shem.
Asante. Mtoto jambo lakini?
Ajambo.
Ah, basi haina shida.
Shoga yangu. Mwanzo kilichonitokea jana, sitamani hata ijirudie tena katika ulimwengu huu. Shemeji yako jana si aliniaga naondoka Tanga?
Nikasema uwanja wangu shoga yangu, acha nijifarague. Nyamaza mwanangu, nyamaza. Mtoto nacho kibishi hichi kama babake mzazi.
Mnyonyeshe bwana wewe.
Babu katoka kunyonya sasa hivi shoga yangu.
Shida nini au joto?
Mambo yenyewe. Umeona bwana? Kaniaga naondoka Tanga. Nikasema uwanja wangu shoga yangu nijifarague. Upo shoga. Kama unavyonijua shoga yangu, mpenda kupendeza, mpenda kula vizuri. Upo shoga? Nikasema nafasi ndio hii na mimi nikamridhisha bwana. Kaambia hiyo hela guest ni game. Bwana huku hayupo. Upo?
Mangi. Ukamuita ukamfuata.
Babu nikampigia simu aje ndani. Kuja ndani mama tujifarague uwanja wangu uwanja nini? Mara nasikia hodi ngongo ngongo. Kufungua mlango mimi nikajua wewe. Huyo mume anadumkia.
Eh?
Shoga niliishiwa nguvu. Hey,
mume karudi. Hiyo safari ya Tanga imeishia wapi tena?
Yaani fanya kama unaona shoga yangu sielewi, sijui watu walimtonya, yani mpaka nilikuhisia, yani nichanganyikiwa unajua? Nilihisi wewe ndio umemuita.
Mie tena. Nimuite bwanako kwani uliniambia kama katoka?
Unaambiwa kaja mule ndani. Kuja nakwambia mume wangu ule, yani shuti nilishiwa ganzi. Cha kushangaza mume wangu yule hajanipiga, hajanitia makofi wala hajanikaba. Katuacha mimi na wewe mwanaume. Akaanza kutoa ubili ubili zake nakwambia, kaubili ubili, mnyanyue mwanae, mshike nakwambia, hataki nimshike mwanae, sijui ndo kaniona tena na madubwasha.
Ushakuwa mchafu tena hivyo unamshikaje mtoto?
Fanya kama una mabala madogo mimi. Shoga nilishiwa nguvu.
Mdogo wangu una mambo makubwa, wewe una michezo ya kikubwa, wewe una michezo ya hatari, hata sikuelewi kwanza.
Yaani kama yaani mwenzio kwanza kilichonishtua, umeona? Na yani najua mama yangu haya maneno anamaanisha nini? Eh? Unajua maneno yanauma sana, bora mtu akutie kofi uliugulia kuliko maneno. Na wewe mwanaume huko sijui upo kwenye hali gani?
Hebu kwanza ndio kuna kitu sijakielewa hapo. Wewe umesema mmefumaniwa jana humo ndani.
Ndio.
Na bwana Mangi. Baada ya hapo tena Mangi kaondoka.
Shoga anakwambia kaondoka kama mwezi mtu.
Unajua mimi sasa hivi hapo ulivyoniita hapa, nilikuwa natokea kule kwa Mama Amina kufuata vitumbua. Maana tumbo kwa linauma njaa. Lakini wakati wa kurudi pale bondeni pale darajani nimemuona kama Mangi.
Unajua usinichanganye kichwa.
Sasa nakuchanganya nini hapo? Wewe unapenda hela? Ndio alikuwa anakutafutia hela.
Unaona mbona kama yuko sawa?
Hapo sawa. Sijafuatilia vizuri lakini nilimuona kama mbona anaanza kunipa shaka.
Muda huu ndio umemkuta pale.
Sasa hivi nimetoka kununua vitafunwa pale.
Hebu kwanza nibembelezee mtoto shoga.
Na nini tena?
Ah, nisubirie.
Wewe vipi sasa mtoto analia? Oh, basi basi basi. Mama yako anatafuta makubwa huyu. Ha.
Ee Mungu, nimekimbia familia yangu kwa sababu yako. Nimekuja kwenye pori kubwa sana. Lengo nizungumze na wewe Mungu wangu. Inawezekana kuna sehemu nilikukosea, ndio maana yote yananitokea mimi familia yangu. Nampenda mwanangu, nampenda pia na mke wangu. Sasa nakuwa nafanya vitu ambavyo Mungu wangu mimi kila siku vinanipa mimi madhara, vinaniumiza kwa moyo wangu. Mimi nampenda sana mke wangu, lakini anashindwa kunielewa. Na kuwa mpole mnyenyekevu, lakini bado inashindikana. Nikuja kukuuliza wapi nimekukosea? Ni wapi mimi nimekosea? Wapi niambie, labda ni sehemu kama una sehemu nimekosea mimi nirekebishe.
Nataka kwenda kwenye njia sahihi Mungu wangu. Unaona mwenyewe nini kinaendelea kwenye familia yangu. Mke wangu anisikilizi mimi. Aliji kuwaleta wanaume mpaka ndani nyumba yangu. Sasa kwa hiyo unaruhusu mambo kama haya mimi yanikute mimi kwa sababu gani? Kosa yangu mimi iko wapi? Nimechoka kuvumilia sasa mimi. Siwezi kuendelea na safari kama hii. Mambo yamekuwa makubwa na nizidi mpaka umri. Mimi ni nani kila siku mtaani wa mimi wanidharau rafiki zangu, wanidharau majirani. Mke wangu ananitukana mpaka mbele za watu. Umeagiza upendo, mimi nampenda kweli. Na ndio maana kila siku namvumilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefika mbele yako Bwana, nahitaji msaada wako. Naomba msaada wako Mungu. Na mengi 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 amenizonga, na mengi sana amenizonga. Na mengi amenizonga Mungu wangu. Naomba sana Mungu nisaidie. Kama kuna sehemu nimekukosea basi naomba uniambie, nijue nijirekebishe. Nimechoka kuteswa na mke wangu. Hali ya maisha ngumu. Uchumi wangu umeyumba. Na kutegemea wewe. Kwa nini unaruhusu mimi nipitie maisha magumu kama haya wakati mimi nakutegemea wewe peke yako? Wenzangu wanaenda kwa waganga, lakini mimi nimesimama kwenye njia yako. Wanaoniajiri ndio wale ambao wanategemea waganga. Kwa nini mkubali mimi niajiriwe na watu wanaotegemea waganga? Wenzangu wanaheshimika kwa wake zao kwa sababu wana hela, na ukiangalia wanatumia njia za ajabu. Mimi nikaa kwenye njia yako, lakini unashindwa kunisaidia. Ona sasa hii siku ya pili sijala, maji sijanywa. Lengo nataka uniambie nini nimekukosea. Nakabidhi familia yangu kwenye mikono yako Mungu. Mke wangu nampenda sana, familia yangu naijali sana, naipenda sana. Naomba msaada wako. Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo niokoe. Mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama, dhoruba shida hazikomi kwangu, matatizo yaniandama. Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi? Njoo niokoe. Mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu ya hai, mimi nafikiri umenisikia kama ulivyosema, mimi nitaitika na nitafanya makuu ambayo macho yangu hajasijawahi kuyaona wala kufikiria. Naamini Mungu utaenda kuinua familia yangu, utaenda kuinua uchumi wangu, utaenda kuinua pia amani ya ndoa yangu. Kama ulivyosema tupendane, mimi nampenda mke wangu, wewe ni shuhuda, unaona. Napenda familia yangu, napenda amani, napenda kila mtu. Naomba msaada wako Mungu. Naomba msaada wako Mungu.
Da. Acha nao ng'ombe hawa. Acha nimpeleke tu nyumbani. John. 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 Kimekuta nini John? Shemaji. Jamani. Shem. Samahani. Huyu bwana nimemkuta kule, mimi nilikuwa ninachunga ng'ombe wangu kule. Nikamkuta, nikasikia sauti, nikafuatilia sauti, nikamkuta ndio huyu hapa. Umeona?
Amefanya nini?
Yaani mimi sijaelewa, nimemkuta tu kalegea hapo alipo hajiwezi. Unaona? Sasa mimi nilipokuwa kwa sababu namjua ndio nikaamua kumsaidia. Sasa shemeji, hebu tafuta kitu ili mradi tupate kumsaidia. Maana huyu mtu hajiwezi kabisa.
Sasa mimi nitampa nini? Maana sijui kufanya nini.
Sikiliza, huyu hapa alipo sasa hivi itabidi upatie hata angalau maji yenye uvuguvugu au uji mwepesi.
Sawa shemu, ngoja kwanza nichemkie.
Basi sawa, wahi fanya haraka. Sasa ndugu yangu, mtoto ana nini kwani wewe? Naomba unisaidie hapo. Nisogezee kwa hapo. Sio kapata nini ndugu yangu? Sikia shemeji. Sasa mimi nawahi ng'ombe wangu kule, maana wako peke yao. Kwa mimi itabidi niwawahi wale, maana anaweza kapoteana, afu mimi mwenyewe nikapata shida kuwatafuta.
Sawa shemeji.
Ila pole sana.
Asante.
Haina shida shemeji, tuko pamoja.
Asante shemu.
Wewe tutakao kuwa tutajulishana bwana shemeji.
Mama yangu wewe. Umeweka vizuri ugo wako bwana.
Kwa nini hakufa huko alipokuwa?
Kunywa basi uji.
Yaani ameniuzi huyo aliyemwokoa. Sina jinsi. Si ameshindwa kufa huko alipokuwa?
Kunywa tena hapo.
Na imani hii sumu itammaliza. Nimechoka na hizi ziki.
Sasa unabana nini?
Mume wangu nisamehe. Tutakutana huko. Ili jitu mbona alifi muda wote ule? Ina maana sumu bado haijafanya kazi? Hapana. Kama na roho ya paka.
Au nilinyongee? Ila atanishinda nguvu. Mangi mpenzi wangu. Hivi ni wewe kweli? Umepona? Asante.
Kwani Mangi wa mwaka jana na Mangi wa mwaka huu wana tofauti gani? Mangi ni yule yule. Hakuna utofauti hata kidogo. Ila kitu ambacho ukielewi, mume wako ni mchawi. Mume wako ni mchawi. Ndugu zangu wamenipeleka huko walikonipeleka. Wamekuja kugundua 100% mume wako ni mchawi. Sasa kama yeye kaanzia Tanga, rafiki yangu mimi nampeleka huko Lombo na kwenda kumloga uchawi wa mbege. Yaani muda wote lazima anegeleke. Lazima anegeleke.
Sikiliza kwanza. Mume wangu mimi.
Sasa namzungumzia nani? Simzungumzii Shabani, namzungumzia mume wako wewe.
Lakini mume wangu mbona aendeni na mambo ya kichawi? Mume wangu mimi muda wote mtu wa dini.
Sikiliza, kitu ambacho wewe ukifahamu. Hao watu unawaona wewe watu wa dini, ni watu wao wao, baadaye wanakuwa wanabadilika. Wanabadilika. Nakwambia, sasa sikiliza. Nachokihitaji hapa, kitu ambacho ukifahamu, nataka nikuoe.
Mimi?
Sasa namzungumzia nani hapa?
Unioe wakati mimi nimeolewa, utanioaje?
Ndio nakwambia hivyo, nataka nikuoe. Unakubali unakataa?
Nimekubali.
Sasa kama umekubali, nachokuomba kuanzia sasa hivi unapotoka hapa, uende ukabebe kila kitu chako, kasoro mtoto tu. Mtoto mwache huko, atamlea yeye mwenyewe.
Mwanangu. Mimi nimwache mwanangu? Sasa atabaki na nani pale?
Sikiliza, hata wewe ulipomzaa ulimlea, na sasa hivi imefika zamu yake alee yule. Sawa? Nafikiri hilo umenielewa.
Mwanangu bado mdogo yule, lakini mpenzi wangu bado mdogo yule, ananyonya.
Unakubali unakataa? Nakuuliza, unakubali unakataa? Kwani hilo swala limekuwa zito sana?
Mwanangu yule.
Sawa, mwanao atabaki kuwa mwanao. Si nadhani umenielewa. Na yule ambaye unamwachia naye pia ni mwanawe. Kama wewe uliweza kumzaa ukamlea, na pia na yeye ukimwachia atamlea. Funguka mama. Unakubaliana na mimi, ukubaliane na mimi?
Sawa, nimekubali.
Hayo ndo maneno. Unakuwa hata unaniaji kidogo. Yaani nakupenda sana. Sasa sikiliza. Nenda kafanya mama michakato, mimi unakuja unanikuta hapa dukani kwangu na kupeleka kule home, kila kitu kitaenda sawa. Nafikiri umeelewa hilo. Kwa sababu yule hata ukisema ung'ang'anize kukaa naye, mimi ninachoenda kumfanyia na mimi, yule hataweza kukaa na wewe kwa sababu muda wote atakuwa na yeye chizi. Nafikiri kila kitu kimeeleweka. Utanikuta hapo.
Mwanangu, naomba unisamehe. Na kuacha hapa sio kwamba napenda mwanangu. Imenibidi tu. Utabaki na babako, sawa mwanangu? Nitakuwa nakuja kukutembelea. Bye mwanangu.
Basi basi basi. Basi basi basi.
Mwanangu.
Yaani.